Nafasi ya vijana wetu waliotuonyesha uweledi wa kuhifadhi vitabu vitakatifu na hatimaye na kuendelea kupamba mwezi wa Ramadhani na kufanya kweli huu ni mwezi wa toba, mwezi wa ibada, mwezi wa kumrejea Mwenyezi Mungu na mwezi wa kutukumbusha umuhimu wa kuishi katika maandiko matakatifu. Jana ilikuwa ni siku nzuri sana, na nafikiri wengi tuliokuwepo uwanja wa Taifa tulifarijika sote kwa pamoja, na ndio maana naungana na shehe wangu wa mkoa kwamba unatamani umwezi ungeendelea kuwepo na kuwepo na kuwepo, kwa sababu unatuweka tunakuwa karibu zaidi, na hata kubaguana kwa dini kunakuwa hakupo. Na kwa kweli kama kuna jambo la kujifunza, basi watu wajifunze kupitia mwezi wa Ramadhani namna ambavyo ndugu zetu Waislamu mnavyomcha Mungu na kuendelea kufanya mambo kwa umoja na upendo. Ni jambo ambalo linapaswa kulisema tena na tena na tena. Nikuwashukuru sana ndugu zangu Waislamu kwa namna ambavyo mnanisaidia kufanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam. Mmekuwa msaada mkubwa sana, na kwa kweli huwa nikiwaona nafarijika maradufu kuliko kutokuwaona. Na ndio maana msishangae huwa natafuta sababu ya kuwa tunakutana mara kwa mara, kwa sababu nyinyi ni ndugu zangu na ni sehemu ya uongozi wa mkoa wangu wa Dar es Salaam. Mtakumbuka miaka ya nyuma vurugu zilivyokuwa nyingi kwenye misikiti, mihadhara ilivyokuwa inatafasiriwa vibaya na baadhi ya ndugu zetu na kuleta migongano na faraka kwenye jamii yetu. Lakini mtakumbuka zaidi mpaka kipindi kile watu walilazimika kuingia mpaka msikitini na viatu, wengine wanaingiza mpaka na mbwa. Lakini kwenye utawala wa Rais Magufuli aliyenipa mamlaka ya kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hakuna msikiti wala kituo chochote kile cha Waislamu waliovamiwa na kupigwa na kuingiziwa mbwa au kuingiza watu na miguu yao bila kuvua viatu kama tamaduni zinavyosema. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana. Furaha yangu ya jana nyingine ilitokana na umuhimu wa neno la Mungu kwa watoto wadogo. Haya mapambano mengine ya madawa ya kulevya na nini hatutaweza kushinda kama hatujawajenga watoto wetu kwenye misingi ya maadili. Na misingi ya maadili ni kulijua neno la Mungu. Mtu anapojua Qur'ani akaishi nayo ndani ya ufahamu wake, hata akikutana na jambo baya, akili yake inamtuma kumwambia hili ni jambo baya. Lakini kama mtu hana mafundisho ndani yake, akikutana na jambo ataliona ni zuri, kwa sababu hakuna kitu kingine kinachomwambia jambo hilo sio zuri. Na wazazi hawawezi kuwalinda watoto. Kuna wakati mtoto anaingia kwenye mtandao, mtoto anaingia kwenye TV, mtoto anaingia kwenye makundi ya kucheza, anakutana na habari tofauti tofauti. Dawa pekee ya kuwalinda watoto wetu, ya kulinda kizazi chetu, ni kuhakikisha kwamba kimejawa na neno la Mungu. Neno litasaidia kupambana na dhuluma, uharibifu na mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo naendelea kuwasifu na kuwapa hongera, na nitoe wito kwa madhehebu mengine hasa Kikristo kuiga mfano wa jana, ya kwamba nao wafike hatua watoto waanze kujifunza kuhifadhi Biblia, ili tuwe na jamii inayomjua Mungu, tuwe na jamii iliyokuwa kwenye mazingira mazuri. Kama kuna Mkristo hajaona umuhimu wa kazi mlioifanya jana, hajaona umuhimu wa watoto kuwashindanisha kujua, kwa sababu jana hata yule ambaye hakuwa na shindana, lakini alitiwa wivu na wale watoto walivyokuwa wanatiririka. Na kwa sababu ya kujua mchango wenu katika uongozi wangu, na mimi sikai nikatulia, nifanye jambo jema kwenu kama sehemu ya kushukuru kwa upendo wenu ya kutunza amani, mshikamano ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na ndio maana hizi zote mnazofanyaga katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani sio bajeti ya serikali.
Ni akili na neema ya Mwenyezi Mungu inayonisaidia kwenda kugonga mlango na mlango unafunguka ili niweze kutoa na mimi kama sehemu ya sadaka.